Ya tisa ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema udhu fil manami, kwamba mtu kiongozi kama rais, makamu wa rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, judge na wengine wakubwa wakubwa, nasema anapolala kisha akaota kuwa anasali pasina kuwa na udhu, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba huna majeshi imara na hao ulionao watakusaliti. Subhanallah. Nukta ya 10 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema udhu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali bila udhu, na hata hapo anaposalia hapastahili kusalia pia, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utapatwa na mfadhaiko katika mambo yako na